Kipato kikubwa sana, muonekano wako ukionekana unaonekana yani huyu atakuwa tu ana hela.
Mm.
Kwa hata saa nyingine family members wanaweza wakakuomba pesa au michango, mtu ukimwambia ni sina hata huu mchango wa harusi, mtu hawezi kukuelewa.
Mm.
Yaani huyu kila siku anaonekana kwenye TV huko ana maseries, inawezekana vipi akawa hana pesa?
Mm.
Lakini kitu ambacho nimegundua, unatakiwa utumie fursa uliokuwepo nayo kuendeleza katika vitu vingine na si kwenye sanaa peke yake.
Okay. Ushai kuamka siku ukawa hata 500 au 200 huna na unahitaji kutoka kwenda sehemu?
Ni kweli sana.
Ishai kutokea?
Na nilitafuta hela kwenye mapochi yote nikapata shilingi 1000.
Mhm.
Nilipigaga mpaka picha, sijui hata kama nipo kweli kabisa.
Kweli? Ehe.
Yaani huna hata 100 na hauna mtu wa kumuomba, alafu sijui kwa sababu mimi sipendi kujishusha au vipi, au kwa sababu sijajua, watu wengi wanapendaga kuniomba kwa sababu wanahisi ninacho, lakini mimi nikimwambia mtu anipe hawezi kunisaidia, anahisi kama ananikejeli tu.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ilishafika katika pointi hiyo, nikawa sina kabisa.
Okay.
Ukina mengi sana mabaya mabaya ya ukorofi korofi.
Anakuita. Lakini ni mwanaume ambaye unajua Kaboba na Aziza, kuna wanaume ni tabia zao wanapenda wanawake ambao yani mwanamke hapo kamvuruga hapo hapo, lakini kuna wanaume hicho kitu
Ndio.
Ah, ngoja ngoja nikwambie, wanaume si ndio sisi mimi na umeme?
hawapendi. Eh, si ndio?
Yaani kwamba wakati mwingine zipo tabia zinaweza zikavumilika kulingana una nani. Nielewe nachokisema? Unaelewa vizuri? Sasa kuna mtu mwingine ukiangalia, unajua kuna vitu vingine havivumiliki kulingana pia na una nani.
Mhm.
Unanielewa vizuri? Ndio maana tunaishia baa.
Mtazamo.
Sasa una nani tu vingine unapotezea tu jamani, namna hii kweli. Utaweka jambo loni mara masaa mawili kweli namna hii.
Na ilishai kutokea kwamba ukamvuruga alafu mkakaa muda mrefu hamjawasiliana?
Hiyo mara nyingi. Hata sasa hivi pia tumevurugana, tuko katika muda mrefu ambao hatujawasiliana.
Kwa muda gani mpaka sasa?
Miezi kama miwili.
Ah, half time hiyo.
Na sasa
Kipindi kitarudi muda si mrefu darasani.
ngoja niulize Mariam, katika hii miezi miwili, yani haujawahi kuona simu labda umeona inaita hivi ukasema sijui ndio yeye anapiga?
Be. Sio simu, hata message, hata alarm.
Wataalamu ile ikiita unaweza kusema
Nasema ni yeye. Kumbe alarm.
kumbe alamu ishawahi kutokea?
Mara nyingi sana.
Alafu hujawahi kushika simu ukasema sio nimpigie, sio niache, sio nimpigie.
Inafika mpaka pale na ile nafanya kama nataka kubibi. Yaani kabla haijaanza kuita mimi nishakata.
Lakini uone kwamba unaumia, kwa nini usimsemeshe hii miezi miwili? Yeye ndo aliyekuanza katika huo uchokozi, yeye ndo alikuanza au katika maswali yote mawili haya?
Kuna mimi ni mkorofi, sivumiliki. Inawezekana mimi ndo nimeanza, lakini siku zote huwaga hatuonagi makosa yetu, huwaga tunasingizia wenzetu. Yaani hamna mtu mimi nimekosea afu nimekasirika, hapana.
Mm.
Amenikosea ndo maana nimemkasirikia.
Mm.
Na kati yenu na nani huwa anajishusha ikitokea hali hiyo?
Yeye.
Yaani yeye.
Kwa hiyo unakaza tu.
Sasa hii miezi miwili huoni kwamba anaweza kukucheat?
Sawa, ni cheat.
Na we pia huwezi miezi miwili?
Sijui.
Mambo vipi?
Poa tu.
Basi sawa.
Hii miezi miwili unaweza kuivumilia?
Naweza kuivumilia sana.
Unaweza ngoja nikuulize Mariam. Umesema miezi miwili.
Ndio.
Unaweza kukaa hata mwaka, unaweza kukaza hata mwaka bila tendo la ndoa?
Unaweza kukaza.
Ni kweli naweza.
Ushai kukaa?
Nilishia kukaa miezi 7, mwaka sikufika.
Ulikuwa na shida gani?
Sijui, kuna situation nilikuwa naipitia.
Ipi?
Hata sijui niiweke vipi.
Ieleze tu. Ulipitia situation gani?
Nilikuwa niko kwenye mahusiano ambayo niliyaamini.
Mhm.
Lakini mahusiano ambayo nimeamini, yule mtu alipokuja kwangu alikuja kwa, yani alikuja kwa sababu huyu ni msanii.
Aha.
Hakuja kwa sababu huyu ni Mariam.
Akaja kwa gia kubwa.
Kwa hiyo sasa siku zinavyozidi kwenda, mtu unavyojaribu kuishi katika uhalisia wako kwamba huyu ni Mariamu, huyu sio fulani ambao unamuona kwenye TV, lazima vitu vibadilike.
Mm.
Magodoro number one. Comfy, comfy, comfy. Tanzania.
Je, watafuta magodoro mazuri? Magodoro nambari 1 Tanzania si mengine ni Comfy pekee. Godoro la Comfy pekee yake litakufanya uamke na nguvu, uhakika wa kufanya shughuli zako siku nzima ukiwa fresh. Kabla ya kununua, ni muhimu kutambua kanuni tano za godoro la Comfy. 1. Chapa ya pembeni. 2. Jinsi ilivyopakiwa. 3. Chapa ya katikati. 4. Kadi ya garanti. Na 5. Ni Comfy yenyewe. Magodoro ya kuaminika yenye garanti yamethibitishwa na wataalamu wa viwango vya kimataifa, yani TBS na ISO. Godoro la Comfy linakupa mwonekano mpya, yani smart, amazing. Lipo madukani kote, ulizia Comfy Bomba 5.
Kwa ndoto nzuri na salama. Confit, confit, confit. Lala fofofo.
Comfy, lala fofofo.
Bwana, kijanja ni kutumia magodoro ambayo yanakupa usingizi ulio mnono. Umeelewa vizuri eh? Yanakufanya ukiamka huhisi kwamba mbavu zinauma au sijui eneo gani la mwili linauma. Haya si magodoro mengine, ni magodoro Comfy. Nenda dukani, iwe jumla iwe rejareja, nenda kwa muuzaji mwambie nataka godoro Comfy.
Kabisa.
Unanielewa vizuri? Lakini wakati anakupa, kabla ya kumpa hela, kuna jambo au kuna mambo unatakiwa uyahakikishe. Kuna kanuni tano ya kulihakikisha kwamba hili ni godoro Comfy. Kwanza angalia chapa ya pembeni, halafu angalia namna ambavyo limepakiwa, lakini vile vile angalia chapa ya katikati, kisha kadi ya garantii, na mwisho ni Comfy yenyewe. Haya mambo matano yote yakithibitika yapo kwenye hilo godoro, toa pesa mpe. Lakini chini ya hapo, yakiwa manne yakiwa matatu, mwambie usinipige. Umeelewa vizuri? Na ikibidi karipoti polisi tu. Ushaelewa vizuri eh?
Haya, asante. Ni magodoro Comfy hayo, na unayapata Tanzania nzima na popote unapokwenda, magodoro Comfy yapo na kwa bei ambayo unayoitaka wewe na kwa nchi tofauti tofauti, yaani namaanisha katika ule kwa size tofauti tofauti.
Kwa size tofauti tofauti.
Tukiachilia hiyo, bado tuendelea kuwakumbusha tupo na Imara. Imara hawa ni watoa huduma ngozi na kutatua changamoto mbalimbali za ngozi, na huduma ambazo wanazitoa, wana bidhaa namba 1 ambayo inaitwa lotion pendwa kabisa Imara 24. Imara 24 huondoa mikunjo kwenye ngozi, inarekebisha ngozi zilizoharibiwa na vipodozi au hali ya hewa. Imara 24 haina harufu kabisa. Imara 24 hainati kwenye ngozi. Kiachilia hiyo, Imara 24 imetengenezwa na wafamasia na kuthibitishwa na TBS. Na vile vile kuna bidhaa nyingine za Imara. Tukizungumzia bidhaa nyingine ambazo wanazotolea huduma, kuna Mba Expo Madi, mafuta maalum kwa kutoa mba na ungaunga kichwani kwa wale ambao wana changamoto za mba kichwani ama wanaungaunga kichwani. Na kuna Imara Hair Food, mafuta maalum kwa ajili ya kukuza nywele na kuzuia nywele kukatika. Na kuna Imara Coconut Soap, sabuni asilia iliyotengenezwa kwa mafuta ya nazi. Na kuna Imara Organic Lotion, ni lotion yenye harufu ya kuvutia kwa wanaume na kwa wanawake. Ehe, na kuna Imara Baby Gel, mafuta salama kwa watoto wachanga na watoto wadogo. Lakini kuna Imara 24 Active Girls Formula, ni lotion maalum kwa ajili ya wasichana kwa sababu hurutubisha na kupendezesha ngozi. Na kuna Imara Soft Cream maalum kwa ajili ya kulainisha miguu na mikono. Na kuna Magic Parafini, mafuta maalum ya kutoa sugu mapajani na sehemu mbalimbali za mwili. Na kuna Imara Sports Remover Cream kwa ajili ya kuondoa madoa meusi kwenye ngozi. Na vile vile kuna Imara Skin Saver Cream maalum kwa ajili ya chunusi za usoni, mgongoni na kifuani. Hizi bidhaa tulizozitaja tungependa kukumbusha kwamba mawakala wako Tanzania nzima. Tunamaanisha namna hiyo. Kwa Dar es Salaam wapo mawakala na mikoa tofauti tofauti mawakala wapo, lakini ili uweze kuwasiliana na kutaka kufahamu na kujua wakala huyu yuko wapi na utampataje, basi unaweza ukapiga namba hii hapa 0713 29 65 61, 0713 29 65 61 au 0672 72 90 60. Ehe, 0672 72 90 60, au unaweza kwenda kwenye page yao Instagram, andika Imara Services. Mgeni wetu tuko naye anaitwa Mariam Fereji, kutoka kwenye Dhohari. Mariam, ulikuwa unazungumza changamoto ambayo uliipata ambayo umeweza kukaa miezi 7 bila tendo la ndoa. Ni ipi?
Baada ya kutoka kwenye hayo mahusiano sikuwa na imani tena na wanaume. Kwa hiyo nikapata kazi ambayo ilinipelekea muda mrefu, nikawa niko busy.
Uko busy.
Kwa ile kuwa busy na kazi, na alafu nilikuwa nafanya kazi mbili. Nilikuwa kama makeup artist, alafu nilikuwa kama na shoot. Kwa hiyo ina maana katika kila scene lazima niwe. Siku zote lazima niwe.
Yeah.
Kwa Nilikuwa nimebase sana kwenye production.
Konaka, heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Kabisa.
Lakini ulipokuja kumpata huyu,
Nilipokuja kumpata huyu ndo kidogo nikasema okay, ngoja sasa hivi nitulie. Though tunakuwa tunaenda tunarudi tunaenda tunarudi, lakini siku zinaenda.
lakini wewe ndio mkorofi eh?
Kasema na kakubali.
Ni kweli.
Sasa leo unaweza ukanyanyua simu ukampigia kwamba nisamehe.
Siwezi, siwezi.
Eh?
Atanipigia tu.
Atakupigia?
Atapiga.
Asante.
Anajiamini.
Mariam, turudi, familia yako inanufaika vipi sasa na uigizaji wako?
Familia yangu naweza nikasema hainufaiki sana. Ilikuwa hainufaiki, lakini kuanzia sasa hivi nahisi inaweza ikanufaika tena kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Kwa nini unasema hainufaiki na kwa nini unasema sasa hivi inaweza kunufaika?
Kwa sababu kusema ile kiukweli kabisa, sanaa haitulipi sana kama familia zetu wanavyohisi kwamba mtu ukishaona.
Kuna vitu akatoa mpaka anamaliza hajaambiwa kuna mafuriko huko Rufiji. Yaani yu hana stress. Sasa ole wako ndo kaanza katengeneza tu kichwa pap, alafu anaomba kuna mafuriko sema, alafu anachuaziza malizia huo udongo utakaopigwa pigwa nao, ili tu anaendaga duniani.
Haya, tumjuze tu msikilizaji kwamba tupo naye anaitwa Mariam Fereji, lakini kuna mwingine anaweza kukufahamu, kuna mwingine kukufahamu inakuwa ni nadra, lakini atakufahamu leo kupitia kwenye YouTube ya kwetu ya Bongo FM kwa siku ya leo. Karibu sana Mariam Fereji.
Asante sana.
Mariam wa Dhohari, eh?
Ndio.
Tukuite namna hiyo ndio watu wanaweza akakuelewa.
Mariam haikufuma.
Ehe, Mariam wa Dhohari.
Ndio.
Ehe, mimi nakuita Mariam wa Dhohari Fereji, ndio watu wataelewa.
Jamani, shabatiza na jina kabisa.
Mariam, tuende mbele turudi nyuma, lakini sende.
Sasa kabla hujaenda mbele na kurudi nyuma, nataka tuende mbele, tuende moja kwa moja. Na kushauri tu, mpe mtu hela yake afu maisha yaendelee.
Nitoe pesa. Asante.
Mpe mtu hela yake kwanza.
Simbanie.
Asante, naomba ni yes.
Saa ya pili 150,000 inakwenda kwa anayehusika.
Ehe, hii ni saa ya pili. Kwanza tumkumbushe mitandao ni minne.
Yep.
Ni Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel.
Ndio.
Lakini vile vile kwamba leo ni siku nzuri ya Jumanne. Itakapofika siku ya Ijumaa tunakwenda kutoa lile kapu la Kijora. Na kapu la Kijora ndani yake huwa tunatoa na lile jiko la Sescom. Kwa wale wote wanaoshinda, lazima tukununulie jiko la Sescom katika ile pesa yenye thamani ya shilingi 500,000. Na kuanzia Ijumaa ijayo pesa inaongezeka thamani tena. Tutaongeza tena pesa ya mizigo unapanda, lakini wiki hii tunamalizia 500,000.
Mzigo unapanda.
Kwa hiyo mshindi wetu mwenye 150,000 mwenye 0744 mwisho namba inaishia na 20, 0744 namba inaishia na 20 ndio mshindi wetu wa shilingi 150,000.
Imebaki shilingi 250,000 ambayo itatoka kwenye saa ya tatu.
2 na nusu.
Yawezekana ukawa wewe umenielewa vizuri unanisikiliza sasa hivi, kwa sababu muda bado upo. Cha kufanya, nenda kwenye menu yako kama ilivyo kawaida, au sio? Lipia bill, ingiza nambari ya kampuni ambayo ni 929296, nambari ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1,000.
Asante Mariam, tunakukaribisha sana ndani ya Bongo FM. Hiki ni Kijora.
Asante sana.
Naomba tuende sawa kama ambavyo tulivyoweza kukuita. Mariam, ndani na nje ya sanaa yako uko katika uhalisia ama?
Au inafuma.
Ni haikufuma. Mariam wa kwenye sanaa na Mariam wa maisha ya kawaida, naishi kama binadamu mwingine.
Okay.
Ndio. Napenda sana kutofautisha kazi zangu pamoja na maisha ya nyumbani, familia yangu, na ndio maana hata familia yangu siwezi kuihusisha sana kwenye mambo ya mitandao kama mimi mwenyewe ninavyojiposti sana.
Aha.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kwenye ile naona unaigiza, unadeka, yani kama vile, yani kama utoto mwingi, na kwenye mapenzi huwa unakuwa kwa hivyo hivyo katika ile uhalisia.
Ni kweli, ndo nilivyo. Kwa hiyo madirector na maproducer huwaga hawanikoseaji.
Aha.
Kwa hiyo kazi anayo.
Kwa hiyo ngoja nikwambie. Kwa hiyo kwenye si una boyfriend ama una mume?
Divorce, nilishaachana na mume wangu.
Lakini sasa hivi una boyfriend eh?
Hapana. Siko kwenye mahusiano.
So umesema ndo,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Nimesikia lakini kama sijaelewa hivi.
Kweli?
Aya sawa. Ngoja nikae.
Nimesikia lakini kama sijaelewa.
Nimemaliza.
lakini una mtu.
Yaani na mtu.
Sasa huyo mtu si ndo boyfriend?
Mwingine hataki kuita boyfriend.
Yaani nipo siwezi kuita boyfriend, yani niko na mtu.
Aha.
Lakini sio boyfriend wangu, yani niko naye, yani tuseme so
Ningeshangaa sana.
Kwa hiyo ndio uko naye kwa muda gani huyo mtu mpaka sasa?
Yupo naye tu kwamba akijisikia.
kama mwaka hivi. Na
Ningeshangaa sana.
Mbele madeko uliokuwa nayo kwenye nani pale kwenye ile Dhohari ndivyo unavyofanya hivyo hivyo.
yani kwenye Dhohari ndo mimi. Yule sio Mwamvua, yule ni mimi.
Aha.
Ndio maana nikasema kazi anayo.
Nadeka, nakera, na kasirika haraka.
Alafu unapoteza haraka.
Alafu napoteza haraka. Yani ndo maisha yangu jinsi yalivyo. Tunaona tukagombana sasa hivi tukacheka vizuri. Alafu baada ya dakika 5 ngakubadilikia.
Akuiti kivuruge.
Alafu ugomvi ni mdogo sana, naitwa Sindwele.
Nani mtu wako anakuita Sindwele?
Yaani kwa hali yaliyopita si ndwele.
Sindwele. Yaani na ile tabia yalopita Sindwele. Kwa hiyo naitwa Sindwele.
Lakini hajai kukuita kivuruge. Umesema unapenda kupika, unapenda kula vizuri. Ukipika mimi nikikuangalia ukipika unatumia kitu gani na unapenda kupika nini? Yaani kupika unapenda unatumia nini?
Hapo kwenye kitu unamaanisha nini?
Nishati gani?
Nishati gani unatumia?
Mi napikia gesi.
Aha.
Mi napikia.
Kwa nini gesi?
Naona ndo iko haraka, haina mambo mengi. Unajua sasa hivi hata ukichukua mkaa kuna mikaa ile ambayo kuni inakuwa haijanini vizuri. Kwa hiyo chakula sipendi kinuke.
Haijaungua vizuri.
Mimi napenda maviungo viungo. Kwa hiyo ukiweka kwenye gesi bwana mzigo haunuki. Yaani kitu kinakuwa fresh afu kinakuwa faster. Unapika kwa haraka zaidi.
Na ni chakula gani huwa unapenda?
Napenda kupika pilau sana. Biriani napenda kupika, najua mpaka nauza.
Sasa mbona hujatuletea biriani?
Na kila Ijumaa mimi napika.
Basi tuletee Ijumaa jamani, mie
Inshallah.
Hapo tushafungulia uje muuza
nimeweka oda.
Tushafungulia.
umeisha.
Umeshafungulia.
Mimi nimeweka oda. Biriani inatokea wapi?
Biriani inatokea Mwananyamala hospitali.
Basi mimi nataka biriani.
Hapo tu.
Biriani ni biriani kuku, biriani nyama.
Biriani kuku ipo, biriani nyama ipo.
Mimi nataka biriani nyama, unaweka na yai eh?
Biriani kuku.
Lazima sambaru, kachumbari, ndizi.
Aha, kwa hiyo unafanya hiyo biashara vizuri.
Nafanya biashara vizuri.
Labda tukiachana na huko kwenye biashara, tuje kwenye hii sanaa yako ya uigizaji. Kipindi unaanza sasa, unaanza sanaa ya uigizaji, changamoto zipi ulikutana nazo labda kwenye familia yako, kwenye kukukubali au kukubalia kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya?
Siku zote mwanzo unakuwaga mgumu. Alafu kitu kibaya ambacho mimi nilipewa, siku ya kwanza naingia kushuti, nikakutanishwa na wasanii maarufu maarufu. Yaani siku ya kwanza na shuti, yani ndo napelekwa location, nakutana na Hemedi, Elizabeth Michael, Idris Sultan, Irene Uwoya.
Location.
Afu Irene ndo Mama Natasha, Mzee Jengua marehemu. Alafu huyo Irene ndo anatakiwa awe kama rafiki yangu, alafu mimi ndo mwanamke ambaye namuuza yeye. Kwani umeona unamdalalia.
Unamdalalia.
Yaani unajua jinsi ilivyokuwa ni vigumu yani. Alafu ndo pap action. Sikujui unijui na kuona tu kwenye TV, yani nilihangaika hangaika. Iko cha kwanza. Upande wa production, yule mtu alonipeleka kwenye hiyo kazi akawa ananitaka
Anakutaka kweli kweli au kuigiza?
kabisa. No, yani si unajua kawaida yani sio kwenye script, yani si ndo kakupeleka kazini.
Au anakutaka kwenye script.
Kwa hiyo anaomba kama shukrani, una hela ya kumpa. Kwa hiyo shukrani yake, asante.
Ulimkubalia?
Unataka kurudisha fadhila.
Hapana, sikumkubalia. Ila director aliniambia kitu. Aliniambia ukiona kazini kwangu na kutongoza, ujue wewe una sanaa. Director aliniambia, so ulipeleka director, ujue una sanaa. Ukiona sija kutongoza na kuita mwanangu, ujue wewe una kipaji, utafika mbali. Kuna siku utakaa kwenye media na utaniongelea.
Na kweli leo unamuongelea.
Ndio.
Anaitwa nani?
Director Majagi.
Ah, hajawahi kukutongoza.
Wow.
Hata siku moja ni babangu, tena naheshimiana naye sana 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 sana. Iko kitu mpaka leo nakikumbuka.
Lakini kumbe anawatongoza.
Sijui kama mimi nilimwambia kitu ambacho kinanisumbua.
Sikasema kama hana sanaa,
Bwana huyu fulani mbona ananisumbua, ndo akaniambia. Akaniambia ukiniona mimi nakutongoza. Sasa sijajua kama alinitolea kwa mfano au kwa yeye mwenyewe.
labda akakutolea mfano.
Kwa sababu mimi ndo nilimfuata, sio kama yeye ndo aliniambia.
Ulishawahi kuchora tattoo?
Sijawahi.
Na hakuna kumfikiria mpenzi labda katika watu uliowapenda. Si unajua wanawake sisi unatafuta jina unachora ye kwa sababu hana mtoto mpenzi.
Mwingine anampenda mtoto wake.
Mpenzi.
Hujawahi kufikiria kumchora mpenzi wako tattoo?
Mpenzi yupi huyo?
Uliokuwa naye?
Si huyu Mkolikizo of time.
Kwa wapenzi gani mpaka kuchora? Yaani jamani. Tattoo ni kuchore. Hata unipe nini siwezi. Yaani kwa nini kuchore?
Na kama una lakini unapenda kuchora tattoo?
Hapana.
Aha.
Napenda kuchora hina.
Na kama unapenda kuchora hina unachora sehemu gani?
Hina piko. Mwilini, mapajani. Huku.
Okay.
Mbona pale sauti imeshuka?
Huku.
Si kataja maeneo.
Sauti ilishuka pale.
Anatafuta hayo maeneo ya kutaja. Unajua anachora maeneo mengi.
Ni huku na huku.
Mimi nimemuelewa lakini sauti ilishuka, sijui kama msikilizaji alimsikia.
Magodoro number one. Comfy, comfy, comfy. Tanzania.
Je, watafuta magodoro mazuri? Magodoro nambari 1 Tanzania si mengine ni Comfy pekee.
Viwe vichache, lakini vya maendeleo viwe vingi. Rafiki wa kweli ni yule ambaye unakosea na kwambia Mariam, hapa umekosea. Lakini sio rafiki yule ambaye unatoka hujapendeza na kupigia makofi anakuambia leo umependeza kuliko siku zote. Huyo sio rafiki
Mnafiki mmoja hivi.
kabisa.
Mariam, siku ya kuzindua, watu wakiwa wanazindua kama hivyo tuseme maduka, kama hivyo, kama leo wanazindua studio yako, makeup studio, kuna kuwaga na kaofa fulani hivi, sijui kwako leo kitakuwepo au ndo
Ndio. Yes.
Unataka Aziza?
Ofa za maana.
tulia, tulia.
Yaani sio kwa sababu ya huu uzinduzi. Tuna ofa kama mwezi mzima hivi. Unakuja unapiga picha, unapaka makeup, unasuka kwa bei pungufu.
Aha.
Kwa hata watu ambao walikuwepo eneo hilo hilo walishaanza kuja na
Wanakumbana na hiyo zari.
Ya Mariam, hivi mwanaume anaweza kuwa silaha tosha kwenye mafanikio ya mwanamke?
kama mwanamke unajitambua. Lakini vile vile mwanaume huyu anaweza kawa silaha tosha kukuangamiza.
Ushakutana na mwanaume wa namna hiyo katika pita pita zako, ukiachilia mbali ya wengine uliowataja? Mwanaume wa kukuangamiza?
Ya
Ushai kuchunwa?
ndio kuchunwa yeye mara nyingi.
Anakupigiaje simu mwanaume labda?
Alo baby, umeme umeisha.
Unamtumia.
Nilishakufanyaga.
Na kwenye nafsi yako inakuwaje?
Unajua mwanzo unakuwa huwezi kujua, unahisi mapenzi, unamsaidia mwenzako. Lakini baadaye sasa ukishakaa ukatulia unaona hivi unajua hapa ndo nimeshachunwa hapa.
Ninaichukuliaje hapo baada ya kusanuka?
Yaani sasa ndo unaanza kusikia hasira. Unajua mimi bwana, mimi mtu mwanaume akiniomba hela mimi nakuwa nasikia hasira. Yaani ndio inakuwa inaniuma, naambia huyu hivi kanichukuliaje? Kwa nini yeye asinipe mimi? Mimi napenda kupewa. Mimi napenda sana kupewa hela. Sasa wewe tena mwanaume ukaja kuniomba mimi hapa. Yaani unanitengenezea ile tabaka au ile distance ya mimi kuto kukuomba kwa sababu nahisi mpenzi wangu hana, kwa hiyo mimi lazima nimpe. Hapana.
Kwa hiyo wewe huwezi kumsaidia mpenzi wako ambaye anakusaidia.
Kwa sababu unapenda kupewa.
Kama yeye ananisaidia mimi nitamsaidia.
Lakini katika kuchunwa umeme, lakini kikubwa ulichunwa kama shilingi ngapi?
Kiwango kikubwa ambacho nisha kuchunwa 200,000, yani mpaka leo nawaza.
Ilikuwaje? Mpaka ulitoa
Imetoka 200,000 nzima nzima au kiunganisha inakuwa 200,000.
Maisha. Hamna kiunganishi, yani ni kama ilivyo. Nilitoa kwenye mfuko, nikatuma mwenyewe, nikaenda kwa wakala, nikatuma.
Pa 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 hiyo.
Unajua bwana, unapokuwa unafanya dhambi, kuna muda unakuwa hujui kama hii ni dhambi.
Baada ya kwenda ukasanuka.
Sasa ukishamaliza pale ndio unasema hey, Mungu naomba unisamehe.
Ukishamaliza.
Hii ni dhambi kubwa sana nimeifanya. Kwa ndo kichonitokea kwamba ina maana mimi nimefanya hivyo, yani hizo nguvu kwanza ujasiri huo nimeutoa wapi?
200,000.
Ukatamani kuirudisha.
Naumia mpaka sasa hivi.
Ngoja, Aisha ulikuwa akikaa muda kidogo anakuomba hela au ilikuwa inachukua muda gani?
No, ilitokea tu.
Inachukua muda.
Ilikuwa inachukua muda gani alikuwa anakuomba? Yaani kiakaa anakuomba, akikaa kidogo anakuomba.
Ana hata muda. Unajua bwana, wanaume wana design zao za kuomba hela. Wanafika wanajifanya wanyonge, hawana raha. Sijui hiki, nimeshiba, sijisikii. Lazima uulize mpenzi wangu una nini?
Na wewe hutaki mpenzi wako akose amani.
Na wewe hutaki unataka tukiwa wote watu tuna amani. Napenda kudeka, nitamdekea nani? Maana nikikutia singi tena unaweza ukakasirika. Mimi nataka nikutia singi na mimi unirudishie. Kuna nini? Yani tu kuna vitu haviko sawa, sina vocha, mama anaumwa, sijui baba kafanya nini.
Baba kameza shoka hiyo.
Ndugu yangu kameza panga. Wewe. Kwa hiyo yani hapo ndo kwa hospitali. Kosa tunafanyaje?
Pale ndo unapopigwa pale.
Unaamua ngoja mimi sina hela yangu, unapiga mahesabu.
Yaani baba kwenye kichwa chako una calculate yani kabisa, ushasema pale nikitoka katika milioni 1 nikatoa 200,000, nikatoa sijui bei gani, nikatoa inabaki hapa hii change hii ngoja nimpe. Zile ndo zinazotuponza.
Mariam, katika kuzunguka kwako na mahusiano yako, ushawahi kutembea au kutoka na mtu ambaye yupo kwenye hiyo tasnia ya sanaa kama ambavyo uko wewe au haujawahi? Yeah.
Nilishawahi na story tena mara moja.
Litakufanya uamke na nguvu, uhakika wa kufanya shughuli zako siku nzima ukiwa fresh. Kabla ya kununua, ni muhimu kutambua kanuni tano za godoro la Comfy. 1. Chapa ya pembeni. 2. Jinsi ilivyopakiwa. 3. Chapa ya katikati. 4. Kadi ya garanti. Na 5 ni Comfy yenyewe. Magodoro ya kuaminika yenye garanti yamethibitishwa na wataalamu wa viwango vya kimataifa, yani TBS na ISO. Godoro la Comfy linakupa mwonekano mpya, yani smart, amazing. Lipo madukani kote, ulizia Comfy Bomba 5.
Kwa ndoto nzuri na salama. Comfy, comfy, comfy. Lala fofofo.
Comfy, lala fofofo.
Jamani, tuzungumze ukweli tu kwa Watanzania wote hivi sasa. Unapoenda dukani kwenda kununua godoro, basi we ulizia godoro Comfy, ndio habari ya mjini ambayo sasa hivi ipo. Na magodoro Comfy ni bei nafuu kabisa na yanamudu hali ya hewa vile vile, maana kuna magodoro mengine kwenye joto huwezi kulalia. Unasikia na yes, unasikia godoro lenyewe linawaka kwenye tanuri, lakini godoro Comfy wallahi popote unapokwenda nenda kaulize godoro Comfy.
Yanaakisi joto. Kama umelala kwenye tanuri.
Lakini sasa bado tunaendelea kukumbushana kuhusiana na Imara bwana, hawa wanaotoa huduma ya ngozi.
Tena hapo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Unajua mtu maarufu ukiwa naye kwenye mahusiano alafu baadaye akamove on akawa na mtu mwingine, kusema kweli inauma, kwa sababu utamuona, utaona na post yuko na mwanamke wake, alafu ukifumba macho unajiona kama wewe ndio uko katika ile eneo,
Kumbe sio.
kumbe sio.
Na
Bora tu mtu wa kawaida, yani hata mkiblokiana mtajuana yuko wenyewe, tutakuja tu kuonana muda wote.
Kwa hiyo ulimuona, ulisikia au
Namuona, namsikia na naendelea kumuona mpaka kesho.
Inakuumiza eh?
Inauma ndio.
Mpaka leo bado una maumivu. Basi ulikuwa unampenda.
sio alikuwa, sio alikuwa.
Ya tulikuwa tunapendana sana.
Kama mpaka leo bado inauma, sio alikuwa.
Ndio.
Mambo.
huyo wa sasa ni maarufu au anajishughulisha na nini?
Sio maarufu. Ajishughulishi na chochote. Yupo yupo tu anafanya biashara zake.
Ahera haipo duniani, anatafuta.
Umeona eh?
Lakini Mariam, nje ya filamu, lifestyle yako ni ipi ambayo unapenda kuifanya?
Mi napenda sana kukaa nyumbani, mi mvivu. Napenda kupika, nile nipike. Napenda sana kuchat, kukaa kwenye mitandao, napenda sana. Ukiona message sijakujibu, ujue niko busy. Lakini lazima ukituma message
Yaani wewe unamsema ex wake.
Yeye anamsema, mimi namsema ex wangu kwake na yeye anamsema ex wangu kwake.
Ex wa yeye mwenyewe. Anajikuta nini?
Ukimuonyesha pia mbovu, sasa ndo kaposti nini sasa? Yaani hivyo. Majirani tunawasema.
Mkikaa
Kwa Mariam usikakaa vibaya utasemwa.
Yaani ni wambea.
wewe na mpenzi wako.
Ukimpata mtu ambaye hana tabia za hivyo, kwamba hana tabia ya kusema sema ex wala majirani, mtaenda
Hatuwezi. Hapana. Hatuwezi kwenda. Huwezi kudumu na mimi. Yaani kama wewe so mbea hatuwezi kudumu yani.
kama wewe sio mbea mbea.
Sharti la kwanza ni kwamba mimi napenda kudeka. Napenda kuongea. Kwa hiyo lazima, yani hata kama huwezi, jitahidi utazoea. Mwanzo mgumu.
Sawa, nitakudekeza, tutaongea, lakini simsemi ex wangu, ukisema ex wako sikusapoti.
Hiyo ndo mbaya sasa. Hapo ndo hatutowezana. Tutapiga story gani sasa?
Stories zipo nyingi.
Hakuna story za kupiga zaidi ya kuwasema watu.
Na kweli lakini huwa unaanza wewe ama anaanza boyfriend wako?
Yaani nikituma hata message sasa hivi naombea, ni anapiga simu hata kama tumenuniana.
Nani aliyemwezesha mwenzake tabia hiyo?
Tumekutana na hizo tabia hiyo.
Mpango wa kuolewa uko vipi kwako sasa?
Kwa sasa ni ngumu kidogo.
Kwa nini?
Si wazi.
Hujampata mbea mwenzako?
Nimempata lakini simuoni katika ndoa.
Hajawahi kukutamkia.
Ashanitamkia mara nyingi sana lakini naona
Au unaona hajamaliza mambo?
Sijui niseme hajamaliza au hatujamaliza au unamuona kabisa tutasumbuana. Unajua ukiolewa at least ujue kabisa kwamba natoka nyumbani kwangu naenda nyumbani kwako. Ndo yani niseme ndo wanawake wengi au wazazi wengi. Aipiga picha kabisa.
Na ulikuwa unatarajia kwenda wapi na ukasema hiyo nauli hiyo 1000 itakusaidia?
Nitaka kwenda kazini alafu nitaka kula. Kwa hiyo siku sikuenda kazini nilikula.
Hiyo shilingi 1000 ukaamua kununua miogo na nini?
Nilinunua sambusa za viazi 5 na juisi ya 500.
Maisha yakaenda.
Kabisa.
Akili ikakaa sawa.
Mwanamke mipango.
Ukatafuta maji yako?
Nikanywa, yalikuwepo ndani.
Maisha yakaenda.
Una watoto?
Hapana.
Bado hujabahatika.
Pale pale inapofikia kama kwamba ndugu au jamaa wanahitaji mchango kutoka kwako, na inawezekana kipindi hicho ndio ile wanasema te. Yani Alafu wao wakaja kwenye imani kwamba unaonekana unafanya kazi hivi, ni kwamba unataki tu kuchangia, unatunyima hela.
Kweli.
Kwako inakuumizaje labda?
Kwa kweli najisikia vibaya kama mwanafamilia, na kuna muda mwingine wanajiona kama wanakuona kama umejitenga, labda huyu kashakuwa star. Lakini sio hivyo, huyu labda kashakuwa maarufu, lakini sio hivyo. Roho inakuwa inauma, hakuna mtu ambaye anacho, sijajua kwa wengine. Hakuna mtu ambaye kitu anacho alafu anashindwa kukitoa. Sidhani kama hiyo ni busara, lakini najisikia vibaya, yani naumia sana sana sana. Alafu mtu anakulazimisha kabisa. Unajua kitu ambacho mtu analazimishwa labda kitu labda hujafanya afu ndio akwambia umefanya, jinsi inavyouma ndio maumivu ambayo mimi nayasikia.
Mariam, kuna kitu nilikuwa nafikiria nikasema nimuulize na simu, lakini nikasema ngoja nikuulize. Irene Uwoya ana nafasi gani katika maisha yako?
Naweza nikasema ana mchango mkubwa sana. Ni rafiki yangu ambaye si bend naye muda mwingi, lakini tunaonana mara chache, na siku ambazo tunaonana tunaongea vitu very sensitive. Kuna vitu vingi sana nilikuwa nafanya naye. Tulikuwa tunatoka out, tunakunywa, tunasafiri. Lakini ilifika point tulikaa chini tukasema tuache kila kitu.
Kweli?
Kweli kabisa. Na Irene sasa hivi ameokoka. Mimi ningekuwa Mkristo na mimi ningeokoka. Lakini alinifundisha kitu, aliniambia sali sana, achana na marafiki. Utaona kila kitu kinaenda sawa kwenye maisha yako. Na ndio situation ambayo napitia. Leo kwenye asubuhi nimemtumia message. Sijaonana naye tangia mwezi wa 11 mwaka jana, lakini tunawasiliana. Leo mara mwisho asubuhi kabla sija huku nimemtumia message. Nimemwambia asante sana, mchango wako nimeufanyia kazi, una mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Na vile ulivyoniambia nimevifanyia kazi na vinafanya kazi sasa hivi kwa kweli.
Yaani alikuambia acha kunywa.
Sali sana, acha marafiki.
Yaani aliniambia sali sana, acha marafiki, utaona kila kitu kinaenda sawa kwenye maisha yako.
Na unasema kwamba mna vitu ambavyo sensitive mnaongea na Irene Uwoya, yani vitu vipi?
Amna, ni katika swala zima la kazi, biashara, marafiki, familia.
Ndio.
Kuna mitihani ambayo inatukuta sisi wenyewe personal. Kwa hiyo unakaa unamwambia, ah bwana kimetokea hiki na hiki kwenye familia. Kuna kitu nilikuwa nataka nikianzishe, nimemwambia mtu kakifanya yeye. Nilikuwa na idea vitu vingi, lakini kuna watu nimewaambia, lakini wamenizunguka. Nilikuwa na marafiki, sasa hivi wamenikimbia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo hauwezi ukashare hivyo vitu na kila mtu.
Marafiki walikukimbia kwa sababu gani?
Kwa sababu kwenye maisha ilifika katika kipindi ambacho nilikuwa nacho, lakini baadaye nika drop kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sikutaka ile maisha kuendelea kuwa nayo.
Ulikuwa na nini na nini na ukawa na marafiki wa aina gani?
Ulifikia level gani labda ya mafanikio?
Ulifikia level gani?
Nilikuwa niko katika level ambayo kila msichana anatamani kuwa nayo. Nilikuwa nakaa kwenye apartment nzuri, nilikuwa na gari yangu mwenyewe, nilikuwa house party nyumbani kwangu haziishi, nilikuwa na marafiki ambao wananijua na wasionijua.
Twende shoga yangu, kuna mji Mariam Fereji.
Yeah.
Unajua wewe ana hela.
Mariam ndo huyo huyo.
Ana bonge Mariam Fereji mweupe mweupe hivi. Ana bonge la danga, amempangia apartment. Tajiri sasa hivi, mchezo nini?
Hawezi kukutoa kwenye pati, twende.
Alafu ukienda bibi, la wala ulizi kula, ulizi kunywa.
Na wewe ukitoka tena ushapambwa tena ushavishwa ile ngozi eh?
Ni kweli. Nilikuwa mpuuzi kusema ukweli kwenye kipindi hiko.
Mhm.
Na katika kipindi hiko pia nilikuwa naye. Baadaye tukakaa, akaniambia achana na kila kitu. Katika kuachana na kila kitu ilibidi nimuache huyo mtu ambaye aliniwezesha vitu vyote. Nikamwambia naomba nijitegemee mwenyewe, naomba nilipe kodi mwenyewe, naomba niishi maisha ambayo mimi nayataka.
Masikini. Sasa mbona ulipiga fuko la hela teke likaenda kutumbukia kwenye maji, maji yenyewe hata kuna nini uwezo. Unakumbuka hicho kitu uliumia eh?
Sikuumia kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka, lakini niliumia pale nilivyoona kila mtu kaondoka kwenye maisha yangu, nimebaki mwenyewe.
Mimi nilikuwa nataka kujua, ulisema ulipiga chini marafiki, lakini bado huyu ambaye alikuwa amekuwezesha kukua na hiyo stage ya maisha, nafikiri alikuwa tofauti na marafiki wengine. Kwa nini na yeye ulimpiga chini?
Yeye nilimpiga chini kwa sababu nilihisi yeye ndo sababu ya kunifanya niishi maisha hayo ambayo sitakiwi kuishi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naona ni maisha mazuri.
Huyo mtu alikuwa labda ni msanii au ni nani?
No, sio msanii, hayupo kabisa kwenye mambo ya usanii. Ni mtu ambaye hajulikani kabisa.
Mfanya biashara, mfanya kazi serikalini.
Ni mfanyakazi. Yes.
Aya, tuache hapo hapo.
Hapo hapo.
Kabobe mbona Kwa hiyo sasa hapo ndo ukabidi uanze tena maisha.
Tuache hapo hapo serikalini.
Kwa hiyo sasa hivi huna gari.
Kwa nikaanza, sina gari, naishi maisha.
Gari uliuza?
Ya gari niliuza.
Kwa nini uliuza gari?
Niliuza gari kwa sababu nilihisi gari pia ni sehemu ya anasa. Kuna kitu ambacho natakiwa nikifanye kikubwa instead ya kuwa na gari.
Mm.
Mafuta kama hivyo nilikuwa nasema hata hela kula sina, alafu una gari la kazi gani sasa?
Mm.
Hauna umeme nyumbani. Gari unalo la nini?
Okay.
Kama hauna umeme, hauna hela ya chakula, utakuwa na hela ya kuweka mafuta? Hautakuwa nayo.
Wewe ndo uliamua kumwacha huyo mwanaume ambaye alikununulia gari akakupangia apartment.
Ndio.
Je, alishawahi kukufuata akakwambia Mariam, naomba turudiane tena na kwa nini uliniacha? Alishawahi kukufuata?
Alishawahi kunifuata. Akaniambia umekuwa mkubwa sana sasa hivi.
Mhm.
Nakuona alafu nakuona mbali.
Mhm.
Natamani tena kurudiana na wewe lakini nahisi sina hiyo nafasi. Nikamwambia ni kweli. Uliniharibu sana. Nilikuwa nimejibweteka. Nilikuwa na ofisi lakini siendi kazini. Si hela ipo, sasa naenda ofisini kufanya nini?
Kaboba, mi siku moja nilikwambia na Aziza mkanibishia. Kuna dada mmoja alikuwa na rafiki yake alikuwa anampa hela 200,000, 300,000, mkasema mimi unakula tu.
Nani kwanza tulikubishia nini?
Na unakula kweli.
Unajibweteka, akili inalala.
Kweli. Inalala. Huwezi kutafuta ile hela, unamaliza kwa sababu unategemea kesho nitapata zingine.
Mimi Aziza tulikubalianaje?
Tulikubaliana kwamba kila mtu na uelewa wake na akili yake anavyoipeleka.
Aziza hawezi kubweteka. Aziza hawezi kubweteka.
Ewa, kula unakula alafu na mengine anakuendea.
Aziza hawezi kubweteka.
Ehe.
Yeah, ndo kama hivyo. Kwa hiyo nikaachana na kila kitu.
Kwa hiyo sasa umeanza maisha yako.
Nimeanza maisha mapya, ni saluni, nimefungua ipo maeneo ya Best Bite kwenye zile apartment anazokaa Baba Levo.
Una saluni?
Leo ndo
Ah.
Ni muda gani toka umeanza hayo maisha ya kwako binafsi?
uzinduzi wa ofisi yangu. Na kama miaka mitatu nimezoea sana.
Ushazoea. Ndio ushakuwa mwenyeji sana kwenye hayo maisha.
Sana yani.
Chochoro zote unazijua hapo.
Kabisa.
Ehe.
Upotei.
Sipotei, napoteaje sasa?
Ehe, leo ndo uzinduzi.
Na wakati upo na huyo mubaba ilikuwa tayari umeshaanza sanaa ya uigizaji ama ilikuwa bado ndo?
Leo ndo nazindua. Nilikuwa naanza, nimeanza, nilikuwa na nimeshuti Sarafu, ndo nilipoonana na Irene.
Ah, okay.
Nilikuwa nishaanza, lakini kimya kimya ili yeye asinione. Kuna siku alikuwa amekaa kwenye TV, nikapita akaniona, alafu mke wake akanisifia. Dada mzuri huyu.
Asante.
Akanipigia simu. Akaniambia hapa naongea na wewe niko chooni. Yaani wewe kumbe unaigiza alafu uniambie. Alafu mbaya zaidi mke wangu amekusifia alafu sasa hivi anaanza kukufuatilia.
Kumbe alikuwa mume wa mtu.
Hatimaye?
Alikuwa mume wa mtu.
Tuachie hapo hapo serikalini.
Alikuwa mume wa mtu.
Tuache hapo hapo, ushasikia na ushaelewa.
Aya, leo ndo uzinduzi.
Leo ndo uzinduzi. Sitofanya uzinduzi kwa sababu kuna story ina make headline ya yule mdada wa Nigeria alifanya uzinduzi akaekewa sumu.
Mm. Ah.
Sasa nikawa nimeongea na mama akaniambia naomba usifanye chochote, hayo mambo sasa hivi umeshavuka na kuomba mwanangu. Wewe tu posti basi.
Eh.
Fanya kwa njia hiyo, hakuna kualika.
Kwa mimi hata nikija mimi utanipaka makeup wanja kila kitu.
Of course nzuri kabisa ya sehemu iliyokuwepo ni expensive, lakini tunafanya kawaida. Kwa watu wasitishike na area ambayo iko hapo.
Na eneo.
Kwa sababu nimefungua studio yani kabisa studio. Kuna sehemu ya kurekod, kupiga picha, kufanya interview, tuna green screen pale tunakubadilishia, tunafanya kipindi popote.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuuza gari ndo umefungua hiyo saloni au?
Amna vitu vingi, nimefanya vitu vingi. Mimi nimepika chakula cha 2500, 2500 nimeuza sana.
Ehe.
Japo nipo hapo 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 nilipokuwa nakaa kwenye apartment nilikuwa nauza chakula.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi umehama kwenye ile apartment.
Kwenye ile apartment nimehama, nimekaa nakaa tu kwenye nyumba ya kawaida.
Ah, sasa ilikuwa sio yake tena.
Ilikuwa sio yangu.
Eh. Ehe.
Kwa hata katika hiyo sehemu ambayo nilikuwa nakaa pia nilikuwa napika chakula.
Ah.
Napika chakula, nauza sabuni, mafuta, najishughulisha yani.
Mpaka sasa hivi bado unachakarika na hivyo.
Sasa hivi nimeamua bora kubase kwenye ofisi mpya ambayo nimefungua. Ndio.
Okay. Lakini na wasanii wenzako wanakuunga kuja kupaka makeup.
Ndo nimeanza, watu ambao wanakuja ni watu wa pale pale kwenye ile apartment ndo wanakuja. Lakini kwa sababu sijaitangaza.
Aha. Okay.
Mariam Fereji, Mariam
Kuna kipi umejifunza kupitia marafiki? Labda unaweza kutoa darasa kwa watu wengine pia wanaokusikiliza. Kuna kipi umejifunza kupitia marafiki? Je, ni aina gani ya rafiki unaweza ukaambatana naye?
Marafiki sio watu wabaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni rafiki wa mtu. Tunavyosema marafiki sio watu wabaya, sio watu wa kuwa nao karibu. Hata sisi pia ni miongoni mwa hao marafiki wabaya ambao tunaambiwa. Lakini tunatakiwa to make distance. Marafiki sio yule mtu ambaye muda wote mnaburuzana buruzana, leo mko huku wote, kesho mko huku wote. Rafiki ni yule mtu ambaye anakushauri vitu vya maendeleo. Lakini sasa kwa sasa hivi nilivyo, mimi sio yule mwanamke ambaye nataka kuolewa alafu mwanaume aje kuhamia na mizigo yake kwangu. Mimi nahisi sijui kama haijakaa proper. Kwa at least nipate mwanaume ambaye atanitoa nyumbani kwangu, atanipeleka nyumbani kwake. Nahisi hiyo ndio itakuwa ndoa.
Okay. Katika maisha yako yote, katika uhusiano wako wote ulivyoanza, hujawahi kufumaniwa ama hujawahi kufumania? Na kama ulifumaniwa ilikuwaje, na kama ulifumania siku ilikuwaje?
Nimesha kufumania.
Niwa nia.
Niwa.
Niwa.
Ulishafumaniwa?
Ikawaje?
Ulifumaniwa ili kwanza, yani chanzo mpaka cha kufumaniwa.
kaongea kwa upole.
Wote michepuko afu wamenifumania.
Ah,
Sasa yule alionifumania akampigia simu mamangu. Akamwambia, "Hello, nimemfumania Mariam." Sijui akauliza Mariam gani? Mariam mwanao. Akamwambia mimi mwanangu sijamuozesha, hujamfumania mwanangu, wewe sio mume wake. Wewe ni nani kwanza? Ile siku mimi sikuwaga najua kwamba ukizima taa mtu wa nje anakuwa anajua kama mtu hayupo. Alafu ukiwasha taa mtu anakuwa anaangalia kule chini ya milango pembeni. Nilikuwa sijuagi. Kwa hiyo ndo ujinga nilofanya, ndio maana nikafumaniwa.
Ehe.
Ila nisingefumaniwa.
Uliwasha taa.
Niliwasha taa. Alafu sikuwa nafanya chochote, sijui ni wasiwasi. Unajua wasiwasi, mtu mwambia hauko nyumbani kumbe uko nyumbani.
Ehe.
Na ukuwa unafanya chochote. Kwa hiyo kitete changu ndio kilifanya mpaka nifumaniwe.
Yaani uliwasha taa?
Yaani taa ilikuwa on.
Nilipigiwa simu, uko wapi? Niko kazini. Ah, uko kazini, haya. Basi mimi niko nyumbani kwako hapa mlangoni. Kwa sababu tena sio taa, ilikuwa TV. Nikawa nimewasha TV. Sasa baadaye namwambia sipo, mimi nikakimbilia TV nikazima. Kumbe akaona kumezimwa, akaniambia yani uko ndani kabisa, hii kabisa ilikuwa imewashwa.
Ah.
Sasa hivi nimekwambia huko nimeona kabisa kitu kimezimwa, na maana umezima TV. Fungua mlango. Sipo ndani, fungua mlango. Akaingia nao.
Mlango mpaka ndani.
Nini kilitokea hapo?
Mimi nilifungiwa chumbani.
Wakaanza kudili wenyewe kwa wenyewe. Michepuko.
Walipigana.
Nani alidundwa?
Kwa kweli sikujua nani aliondoka, kwa sababu ninafungua mlango mpaka nakuja kufungua mlango wa chumbani wote washasambaratika.
sasa ulifungiwa mlango nifanikiwa.
Wewe mwenyewe ulijisikiaje sasa?
Mimi nilipiga makelele kwa sababu ni
Wewe ulijisikiaje?
Ngozi. Lakini kuna bidhaa namba 1 kabisa pendwa, tunaizungumzia losheni ya Imara 24, kwa sababu Imara 24 imetengenezwa na Ufamasia na kuthibitishwa na TBS. Imara 24 hainati kwenye ngozi na Imara 24 haina harufu kabisa na inarekebisha ngozi zilizoharibiwa na vipodozi ama hali ya hewa, na Imara 24 huondoa mikunjo kwenye ngozi. Na tunaizungumzia losheni pendwa Imara 24.
Pia kuna bidhaa nyingine za Imara ambao huduma hizo wanazotoa ni Imara Skin Saver Cream maalum kwa ajili ya chunusi za usoni, mgongoni na kifuani, na kuna Imara Spots Remover Cream kwa ajili ya kuondoa madoa meusi kwenye ngozi, na kuna Magic Paraffin mafuta maalum kwa ajili ya kutoa sugu mapajani na sehemu mbalimbali za mwili. Lakini kuna Imara Soft Cream maalum kwa ajili ya kulainisha miguu na mikono, na kuna Imara Baby Gel mafuta salama kwa watoto wachanga na watoto wadogo, na Imara 24 Active Girls Formula ni lotion maalum kwa ajili ya wasichana, hurutubisha na kupendezesha ngozi, na kuna Imara Organic Lotion ni lotion yenye harufu ya kuvutia kwa wanaume na kwa wanawake, na kuna Imara Coconut Soap sabuni asilia iliyotengenezwa kwa mafuta ya nazi, na kuna Imara Hair Food mafuta maalum kwa ajili ya kukuza nywele na kuzuia nywele kukatika, na kuna Mba X Pomade tunaizungumzia mafuta maalum ya kutoa mba na unga unga kichwani kwa wale wote wenye unga unga kichwani. Sasa mawakala wapo mikoa tofauti tofauti, na kwa Dar es Salaam pia kuna mawakala, lakini ukitaka kupata namba za mawakala vizuri na kuweza kufanya nao mawasiliano na kutaka ili uweze kupata hii bidhaa, namba ni 0672 0672 72 90 60, na unaweza kwenda kwenye page ya Instagram andika Imara Services kwa herufi ndogo, lakini pia namba ni 0713 29 65 61. Na leo tupo na Mariam Fereji ambaye ni mwigizaji mzuri sana kwenye tamthilia tofauti tofauti, tuzungumze namna hiyo, lakini leo anakwenda kuzindua rasmi kabisa ile saluni yake ya makeup. Mariam, kuna kitu umekizungumza tu sasa hivi kimegota kwenye ubongo wangu. Umesema ukiona amepostiwa unahisi kama ni wewe. Kwa hiyo mpaka leo bado yule mtu unampenda, na kama unampenda akikwambia tumrudiane uko tayari?
Hatuwezi kurudiana, hatuwezi kuwa marafiki, hatuwezi tena kuwa pamoja kama mwanzo, lakini ni ule mtu ambaye tunawasiliana, tunashauriana.
Amegeuka kama kaka,
Amekuwa kama kaka.
Mbali huko.
Mbona kastuka?
Mshikaji eh?
Kwa nini kaka yani?
Mshikaji.
Mbona umestuka?
Mshikaji yani.
kama mshikaji.
Hawezi kuwa kaka kwa sababu ya nani walipoanza huko.
Hawezi kuwa kaka kwa sababu ni mcheke.
Walipoanza huko. Ile inavunja ule.
Okay. Mlidumu muda gani?
Muda mrefu sana.
Ah, kweli hawezi kuwa kama kaka huyo.
Sana tena.
Mlikaa miaka kama mingapi?
5.
Ah, basi mshikaji tu.
Huwa mkipigeni katika kuzungumza katika
Hivyo hivyo kabla hujamaliza ndio.
Anaitwa nani?
Hapana.
Au naye kabla hajamaliza.
Huyo hapana.
Au anatupa off mic. Atatupa off mic.
Utatuambia off mic.
Hapana.
Tutajie. Kwani kuna ubaya? Si imeshapita.
Nitaharibu mahusiano yao.
Hapana, wewe kwani alikuwa ni huyo?
No, sitoharibu lakini
Kwani huyo yeye alikuwa hajui?
sidhani kama atakuwa, lazima atakuwa anajua.
Sasa.
Yeye alikuwa mwigizaji au ni msanii wa design gani?
Mwigizaji. Mwigizaji na yeye sasa hivi, mwigizaji.
Na aliye naye sasa hivi mwigizaji. Na umesema si atakuwa anajua tu kwamba we
Wacha ajue, bora ajue wao.
Lakini mnaelewana huyo mwanamke mwingine.
Na nani sasa? Hapana. Hivi mwanamke wa ex wako mnaweza mkawa mnapendana kweli?
Hata kutoa na roho labda.
Mimi sijawahi kuona.
Kwa hiyo hamuongei. Mnapishana pia.
Hatuongei. Tena tunapishana vizuri hadi raha.
Nani?
Na huyo mwanamke anajua kwamba ulishatoka na mtu wake.
Lazima atakuwa anajua kwa sababu kupishana tu na mtu hivyo pia yani haiwezekani, lakini kama jinsi kwa ule mpito anajua kabisa mimi ni nani.
Nani ameanza sasa?
Mimi ndo nimeanza.
au sexy ex.
Hajawahi kukusema?
Mimi ndo ex mwenyewe sasa.
Hajawahi ndio sisi tutajie ni nani?
Hapana.
Off mic kasema.
Off mic amesema.
Maarufu sana.
Sana.
Ni mwigizaji mwanamuziki?
Amesema mwigizaji.
Mwigizaji.
Ah, sawa.
Mwigizaji.
Mwigizaji.
Mimi sikubali, atanipa.
Tutajie.
Atanipa off mic.
Usikubali, yani
Hapana.
nitakutumia message.
Nitumie. Nitumie hapa mimi nisome.
Hapana.
Unajua Mariam aliposema kwamba anapenda kuchora, alisema anachora huku, anachora huku. Nani anakuwa anakuchora huku?
Kuna mdada ananichoraga.
Aha. Na akiwa anakuchora ile kwenye foleni au inakuwa kuna siku yako special ya kuchora?
Nyumbani. Nyumbani anakuja, ananichora, anamaliza, anaondoka.
Aha.
Anakuacha mpaka inakauka, wewe mwenyewe unaendelea tena.
Mariam, tumezungumza vitu vingi sana na tunaona muda kidogo na tutupa mkono. Umesema ni alikuwa ni msanii au ni producer?
Hapana, sio producer.
Ni muigizaji kabisa mwenye jina lake kubwa Tanzania.
Ni mwigizaji.
Mnaonyesha picha.
Kwani hujaelewa tu?
Hivi mkiwa na mpenzi wako ni staili gani ambazo mnapenda kupiga?
Story.
Story alikuwa na mpenzi wako.
Tunapenda kusema watu
Asante.
Mnawasema watu.
sana tu.
Yule fulani ana news na yeye naye boyfriend wake naye.
Fulani anaringa fulani hivi.
Anawasema watu
Eh? Na anasema hivyo?
Naye anasema hivyo. Hata mwanamke wake pia yani anamsema ex wake, na mimi nasema ex wake. Yani wote tunawasema ma ex zetu.
Wewe unasema ex wako naye anasema ex wake.
Jirani namsema.
Yaani yani
Alonifumania aliniacha afu ndo nilikuwa nampenda.
aya. Wewe ngoja.
Wewe
Alafu nilofumaniwa naye ananing'ang'ania wakati simtaki.
Zuga kempu.
Mariam.
Abe.
Wakala ngumi pale wanaume wakapiga.
Walipigana bwana, walipigana.
Wakatiana ngumi vitasa vya maana.
Ile siku sema kweli nikikaa sasa hivi ndo nakuwa na enjoy. Kwamba napiganiwa nagombaniwa. Lakini ile siku ungevaa viatu vyangu. Unajua kufumaniwa unasikia kama baridi sio baridi, yani unajisikia unaumwa, unasikia kama homa, yani kuna vitu vingi vinakujia kwa wakati mmoja.
Unakuwa sio wewe.
Wa karibu yako ni nani ulimtumia message kwamba nimefumaniwa?
Rafiki yangu
Ukwamba nimefumaniwa, akakupa mawazo.
hakunipa mawazo, kwanza alicheka sana. Niambia niko kwenye matatizo, niko kwenye situation ambayo sio, yani alicheka kwanza aliposikia sana naongea na simu, akaja kufungua mlango akanyang'anya na ile simu akaondoka nayo.
Yule ambaye unayempenda. Na wewe sasa katika kufumania hujawahi kufumania?
Sijawahi.
Inawezekana kinakuuma hicho nacho, hujawahi kufumania.
Sana. Sijawahi kufumania na natamani nifumanie.
Ili iweje?
Si basi, yani napenda, yani mimi mjue mimi napenda ugomvi, lakini sasa siwezi ku create ugomvi ambao ninaweza nika hizo nguo utanitafuta mwenyewe utazileta. Alafu ilikuwa tu nimekwala, sina cha kumfanya.
Kuna Mariam,
Alikuletea?
Aniletee wapi?
katika watu maarufu wote uliowataja, ni nani ambaye alikukera na kuna siku mpaka mkataka kushikana na kupigana?
Na kuna msichana, kuna msanii alinikera afu mpaka tukataka kupigana. Kuna msanii sitomtaja, nilimpiga. Nilimpiga.
Mwanamke mwanaume?
Alikukera nini?
Mwanaume, mwanamke
Alikukera nini?
Mwanamke.
nilimpiga set.
Si umtaje.
Hapana.
Alikukera nini?
Ulipompiga kulikuwa na watu wengi, wakati mnapiga mlikuwa nyinyi?
Tulikuwa watu wachache. Nilimpiga
Sababu?
sipendi dharau.
Na wakati unampiga kulikuwa kuna watu.
Alinionyesha dharau. Hapakuwa na watu wengi, kulikuwa kuna watu wachache. Kuna mama ndo alikuja kutugombelezea, ni msanii na mheshimu sana yule mama. Akaniambia Mariam usifanye hivi. Ndio nikaacha.
Mkadondoshana mpaka chini.
Nilimdondosha, ndondoshe mimi ananiweza wapi? Nimdondoshe?
Mkononi ajai.
Ilikuwa ni bahati mbaya, ni mdogo wangu, yani hakupaswa kujibu vile au kuongea vibaya.
Na baada ya hapo sasa maisha yenu wewe na yeye alikuwaje?
Baada ya hapo.
Mdogo wangu yani.
Mpaka leo.
Yeah.
Peace and love.
Nilimfundisha tu adabu, lakini sio kama namchukia. Nampenda sana na yeye anajua. Ila nilimpiga kwa sababu nilimwambia maisha ya usanii kwanza hayako hivyo. Alafu watu wazima wanatakiwa waheshimiwe. Haijalishi ni ndugu yako au sio ndugu yako. Heshima lazima ifuate mkondo wake.
Okay. Mariam, tumezungumza vitu vingi sana, tunatamani kuendelea naye maana una mambo mengi na una vitu vingi sana, lakini na wakati na uzinduzi pia unakusubiri.
Na uzinduzi unamsubiri. Uzinduzi wa kimya kimya, mama akasema.
Mama akasema.
Una lipi la kutoa elimu kwa vijana ambao wanataka kuingia katika tasnia ya uigizaji, lakini pia una lipi kwa wenzako? Unasema siku moja nikibahatika, nikipata nafasi ya kuongea kwenye media nitazungumza hiki.
Kuwa msanii sio kitu chepesi sana na sio kitu kigumu sana. Pigana kwenye zile ndoto ambazo uko nazo. Yaani leo unaweza ukasema kwamba mimi sijafika huko, lakini kuna siku ambayo utafika. Bidii yako ndio itakayokutambulisha. Kazi yako nzuri utakayoifanya ndio itakayokutambulisha. Ukipewa kitu kidogo ukifanye, kifanye sana ili kionekane. Ile pale ndio utakapotambulika. Kwa hiyo huku waje, lakini wajitume sana, sio kwepesi sana. Unajua unaweza ukapewa kazi leo ukashoot, alafu ukakaa miezi miaka usipate kazi nyingine. Ina maana pale unapozidi kufanya kazi nzuri, hata kwa watu ambao Hawajapata nafasi hii ambayo nilipo. Mimi naweza kusema nimebarikiwa sana. Kwenye sanaa yangu sikuteseka kwamba kupitia makundi nikahaso, nikapelekwa hivi, nikanyeshewa na mvua.
Ukuhaso,
Sitaki kuwa muongo. Mimi nilienda direct. Kwa hiyo mpaka kufika utakapofika unatakiwa upambane sana. Hakuna shortcut.
Sawa, tunakushukuru sana Mariam. Karibu tena.
Asante, asante.
Tukutane Ijumaa kwenye biriani.
Amin. Inshallah.
Makavu yanayochoma na kuwasha roho.
Tena wanaume wa Mbeya mpaka watoto wa kike. Ukiwakuta mtaani huko, usiwaone nguo tu zinawastiri, lakini hawana lolote.
Wewe ni binti hujaolewa unapaza mdomo. Jamani, mwanaume gani yuko kapata? Subiri. Si una miaka 24, itafika 36 utachukua yoyote. Yaani una comment mme wa mtu na hujaolewa, una akili?
Na popote ulipo yatakufikia. Naongea na wewe Mwafula.
Usiseme hivyo.
Lengo ni kukubadili tabia.
Umbea kazi kusutwa faradhi, tutakusema mchana kuzimu hakuna nyota. Tukuogope kwa lipi?
Mwafula ndani ya Kijora hapa Bongo FM. Bongo FM.
Haya, tunarejea kwa Mwafula. Sijui katuandalia kitu gani, sijui tumeandaliwa nini leo kwa Mwafula, lakini tumsikilize vizuri Mwafula.
Mafula, Mafula, tusikilizane vizuri. Bwana we, mimi nataka nikuulize Mafula. Hivi hicho chakula ulichokula kingine ukasaza ukaacha vyombo hapo. Sio vyombo, umeacha hapo chakula hapo kama kilivyo tena hapo. Si tunaita ukumbini, wazungu wanaita koridoni. Wanapita watoto wapangaji, wanapita watoto wa mwenye nyumba, wanapita majirani. Umekiacha kusudi. Ubwabwa ubwabwa, mboga mboga, watu waone ulichokula, watu waone we unajiweza sana, watu waone we huli sana. Tuambiane vizuri. Sawa, inawezekana huli sana. Kwa nini ulipa kwa kingi alafu tena badala ya kula chumbani kwako umekula hapo wanakopita watu? Siku kuwalingishia watu manake nini? Hata kama umejipata, walojipata wote ndio wanafanya hivyo. Kwanza hakuna watu wanaojali na kuthamini chakula na hela kama walojipata. Huwezi kumkuta walojipata bana anapika chakula mpaka kingine anaenda kumwaga wewe. Subutu, hakuna. Mimi nakwambia ukweli. Na walojipata kenda bai kibaki hata chenji shilingi 100 anapiga kelele, lete chenji yangu. Ila mimi na wewe tena ndo hiyo chenji baki nayo uonekane tu. Na zimekupitia tu kwa nani? Za msimu wanasema. Fya, Mwafula bwana wewe. Na unajua kabisa kama unachokifanya sio, pengine watoto watu wanapita na njaa, wanaangalia huko wanasononeka. Mungu atakupunguzia riziki, mimi nakwambia ukweli. Ustaarabu, pika chumbani kwako, kula chumbani kwako, maliza kaoshe vyombo kana nini. Na hata kama kimebaki kusanya vizuri kaeke ndani. So na kiacha hapo. Mimi nakwambia ukweli, kitakukuta cha kukukuta. Basi kusaidi, nakaa pale nakucheka.
Aya, Mwafula huyo leo hii katoa elimu kubwa sana kuhusiana na baadhi ya watu, Mohamed Kaboba na Aziza.
Ya, unapokuwa unaishi unachokipata usifikiri mwingine nacho amekipata.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na hasa kwenye hakuna kitu ambacho wakati mwingine ama kinasababisha watu wakasononeka au kutoa thamani kama chakula. Unapokuwa unakula kilichobaki kahifadhi vizuri ndani au tafuta namna nyingine yoyote ile. Sio umekaa tu hapo unakula kinabaki, watu wengine wana njaa nini hivyo, shida hiyo.
Kabisa. Lakini tunakumbusha jamani, Emara huyu hapa, bidhaa namba 1 lotion pendwa, tunaizungumzia Emara 24. Emara 24 jamani, hainati kwenye ngozi. Emara 24 haina harufu kabisa, inarekebisha ngozi zilizoharibiwa kwa vipodozi au hali ya hewa. Emara 24 imetengenezwa na wafamasia na kuthibitishwa na TBS. Lakini kuna bidhaa nyingine tena za Emara, kuna Emara Skin Saver Cream, kuna Emara Sports Remover Cream, kuna Magic Paraffin, kuna Soft Cream, kuna Emara Soft Cream, kuna Emara Baby Gel, kuna Emara 24 Active Girls Formula, kuna Emara Organic Lotion, kuna Emara Coconut Soap na kuna Emara Hair Food na kuna Mba X Pomade. Lakini hizi zote bidhaa tulizozitaja unaweza ukafanya mawasiliano kupitia 0713 2965 61 ama 0672 72 90 60. Kama una changamoto yoyote ya ngozi, basi hizi bidhaa zinajitosheleza kabisa. Lakini tunaendelea kuwakumbusha Mohamed Kaboba, Sescom.
Sescom tupo nao, Sescom tunatamba nao, jiko la umeme lenye pressure ambalo linafanya kazi zote. Kwanza ni kama jiko, la pili ni sufuria, la tatu ni hotpot, la nne ni oven, alafu la tano ni fryer kwamba linakaanga. Pia ni stima ambalo linapika kwa kutumia mvuke. Kupika kijanja ndo habari ya mjini.
Haya.
Sescom unaweza kuwasiliana nao kwa nambari 0738 20 14 98, 0736 70 0771 na 0767 000 722.
Asante Mohamed Kaboba, tukumbushe wale wote tuliokuwa nao hapa.
Toa hela tuondoke. Lakini tulikuwa na Comfy hapa, tulikuwa na Softena, tulikuwa na Sescom, tulikuwa na Emara na Kapla Kijora.
Asante. Haya, na vile vile naomba nitoe pesa kwenye namba 0755 mwisho inaishia na 10. Tunakwenda kumkabidhi, amepokea laki zake 250.
Na nusu.
0755 amepokea 250,000, namba mwisho 10. Tunashukuru sana. Kesho nayo ni siku, Godoro Comfy hapa.
Magodoro number one. Comfy, Comfy, Comfy Tanzania.
Je, watafuta magodoro mazuri? Magodoro nambari 1 Tanzania si mengine ni Comfy pekee. Godoro la Comfy peke yake litakufanya uamke na nguvu, uhakika wa kufanya shughuli zako siku nzima ukiwa fresh. Kabla ya kununua, ni muhimu kutambua kanuni tano za godoro la Comfy. 1. Chapa ya pembeni. 2. Jinsi ilivyopakiwa. 3. Chapa ya
Mie na kama mimi nilivyoumia.
Aumie.
Mariam, ushawahi kukopa?
Kukopa. Sijawahi, naogopa.
Au ushawahi kukopesha mtu na asikulipe?
Mara nyingi sana.
Na watumia njia gani kumdai?
Namtumia message. Mi hata fundi alinishonea nguo za zaidi akunipa. Kwa hiyo nikamtumia message.
Rafiki yako ambao wa kwanza kumpigia simu kumwambia umefumaniwa, wale shemeji zake wote anawajua?
Anawajua vizuri.
Na
Hivi unaweza kuingilia ugomvi wa rafiki yako?
Kwa maneno lakini sio kupigana.
Ukute rafiki yako anagombana afu ukaingilia huo ugomvi.
Sana tu. Kwa maneno lakini sio kupigana. Kupigana mimi sijui. Sijawahi kupigana katika maisha yangu.
silaha yako mdomo.
Watu wenye midomo hiyo ndo kazi yao.
Lakini mi Mariam nimekuuliza hivi, yani kuwewe hujawahi kufumania hata kwa message,
Kufumania kwa message.
voice notes
Yaani hujazikuta message za namna gani vipi?
Nilishawahi kuzikuta.
zilikuwa mbaya eh?
Sana.
Ulilia au ilikuwa ulichukua action gani?
Sikulia, nilivaaga raba, ilikuwa alfajiri, nilivaa raba, nikavaa tracksuit za mazoezi. Sasa sijui ilikuwa ni pressure au ilikuwa ndo watu wanaanzaga kuchanganyikiwa hivyo. Nikaanza kukimbia uwanjani. Yaani nakimbia ni kama nafanya jogging.
Asubuhi hiyo.
Hujawahi kufanya mazoezi hata siku moja, lakini nilifanya mazoezi hiyo siku. Sijajua ni stress au vipi. Asubuhi, alfajiri saa 12.
Ukaanza kufanya mazoezi.
Nilifanya mazoezi ile siku, sitosahau.
Lakini
Mwenye simu yake alijua.
Alijua, yani alikuja, yani kaona vitu nafanya tofauti, afu sio kawaida yangu. Mimi si mkorofi, afu napenda sana kucheka. Kwa hiyo siku aliniona nimekasirika, yani mazoezi kwa sana.
Mazoezi kwa sana.
Akiniuliza kitu simjibu. Wakati mimi napenda kuongea, yani kwa nini unijibu yani? Akaona hapa kuna kitu hakiko sawa. Simu yangu iko wapi? Simu yangu nikamwambia ipo. Aya, ushasoma message.
Aya.
Kwamba anajua alichokifanya.
Kashajua alichokifanya.
Kumbe naye umeme kitasa.
Nani?
Katika maisha yako ambayo ya usichana wako, ya makuzi yako, ulishawahi kumtongoza mwanaume, kumwambia nakupenda na akakukubalia na ukadumu naye?
Nilivyokuwa niko form 2, kuna kaka anaitwa Noel sijui kitu kama
Huu unamtaja eh?
nilimtongozaga. Yeye alikuwa yuko form 3, mimi nilikuwa niko form 2. Akaniambia, yani wewe kwanza aliniambia sina akili.
Kakutoa akili kwanza.
Sina akili. Akaniambia mimi niko form 3 huko, mtoto wa form 2 aliniita mtoto wa form, kitoto cha form 2 kanitongoza. Nikamwambia mimi nakupenda tu. Akaniambia sasa mimi sikutaki. Nikamwambia unitaki haya. Kwa hiyo nilipomwambia sikutaki yale yani maongezi yetu, unajua ile kusimama prepo, wewe uko darasani alafu mkaka yuko nje alafu mwenzie anamsikiliza. Kwa hiyo nikaenda kudate na rafiki yake. Sasa akawa anataka anakuja sana kwangu, yeye ndo ananitongoza. Nikamwambia sasa wewe mkaka mtu mzima unanitongoza mimi mtoto mdogo sikutaki.
Umerudishia.
Alinikataga lakini nilikuwa nampenda. Nilikuwa na yule kaka yani, sio kwa sababu nilikuwa nampenda. Nilikuwa nataka tu nimkomoe.
Kumkomoa yule
Sasa umemkomoa umejikomoa.
Alonikataa.
eh?
Umemkomoa umejikomoa.
Alonikataa ama si mapenzi ya shule shule yani. Mapenzi ya shule shule.